Afisa habari wa Yanga ALLY Kamwe leo amezungumza na waandishi wa habari, lakini kubwa ni kuelekeza utaratibu wao wa namna ambavyo wataondoka nchini. Kumbuke kuwa Yanga wanaondoka asubuhi ya Aprili 20 kuelekea Nigeria ambako wataenda kucheza mchezo wao wa kwanza wa robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Rivers United. Wakatolewa katika michuano ya kimataifa na leo sasa wanaenda kurudi kule kulipa kisasi. Huyu hapa ni ALLY Kamwe akieleza namna na logistics nzima za safari yao kutoka Dar es Salaam kuelekea Nigeria.
Niwakaribishe sasa wapenzi, wanachama na mashabiki wa Young Africans ambao wanafuatilia mkutano huu mubashara kabisa kupitia Azam TV, lakini pia wale ambao wanafuatilia mubashara kabisa kupitia vyombo vingine vya habari ambavyo vinaruka sasa hivi moja kwa moja kutokea hapa makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani jijini Dar es Salaam. Kubwa ambao tumewaitia hapa, tuna mambo kama matano hivi au sita ya kuwaeleza. Jambo la kwanza ni kutoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans kwa kuitikia kwa wingi kwenye mchezo wa Kariakoo Derby kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Nyie wote ni mashuhuda ndugu zangu waandishi wa habari. Tuna muda mrefu Young Africans tukienda kwenye dabi, basi upande wa wenzetu unakuwa wengi kuliko sisi. Na hii ni facts kwa sababu vitu hivi vinaonekana, si ndio bwana? Lakini kwenye mchezo wa Jumapili tarehe 16 mashabiki wa Young Africans walikuja kwa wingi Benjamin Mkapa, wakahakikisha wamejaza eneo lao na wakawa na vibe kubwa la kushangilia. Kwa baraka zake Mwenyezi Mungu tulikosa ushindi kwenye mchezo ule, lakini sisi kama viongozi tuna kila sababu ya kuwapongeza mashabiki wetu kwa moyo ambao wameonyesha kuisupport timu yao. Na huu moyo ni katika nyakati zote. Nyakati za furaha wamekuwa wakisupport timu yao, wamekuwa wakiwaimba na kuwashangilia wachezaji wao, na hata inapotokea wachezaji wanakuwa na siku mbaya kazini, bado mashabiki na wanachama wetu wamekuwa mstari wa mbele kuwaunga na kuwashangilia wachezaji wao. Dabi ya juzi imekuwa mfano namna ambavyo mashabiki bora wa mpira wanatakiwa wawe. Mnapoteza mchezo wa dabi, lakini kwa pamoja mashabiki wana appreciate kwamba huu ni mchezo wa mpira wa miguu, wamejiandaa vizuri zaidi yetu, wamechukua ushindi, tunajiandaa kwa ajili ya michezo inayofuata. Hiyo ndio focus ambayo sisi kama viongozi wa Young Africans tunajivunia sana kundi kubwa la mashabiki na wanachama wa Yanga na mfano ambao wameonyesha kwenye mchezo wa Kariakoo Derby. Kwa hiyo niseme asante na niwaambie mashabiki na wanachama wa Young Africans, kazi bado hatujaimaliza. Kazi bado hatujaimaliza. Msimu huu malengo makubwa ambayo tulikuwa nayo ni kubeba mataji ya michuano ambayo tunashiriki, lakini hususan ni kutetea yale ambayo tulitoa kwanza msimu uliopita. Tayari tumechukua ngao, tupo nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam, tunaongoza ligi kuu ya NBC kwa tofauti ya alama 5. Maana yake ni kwamba vile vyakula vizuri vyote ambavyo tulikuwa tunaviandaa msimu huu bado viko juu kwenye meza yetu. Vyote tuko navyo vizuri. Kwa hiyo niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans, kazi bado hatujaimaliza. Tuna jukumu kubwa zito la kushikana na klabu yetu, kushikana na wachezaji wetu na benchi letu la ufundi, kuiendea michezo minne ya mwisho ya ligi kuu, kuiendea michezo ya Azam Sports Federation, kombe la Azam, lakini pia nyote mnafahamu tupo pia hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho la CAF. Kwa hiyo kote huko wachezaji, benchi la ufundi na viongozi wanatutegemea sisi mashabiki, hamasa yetu, support yetu kwenda kuishangilia timu yetu na kuipa support kwa wachezaji wetu. Jambo la pili, tunaondoka kuelekea mchezo wa robo fainali wa kombe la shirikisho la CAF. Ratiba ilipangwa na Young Africans tutacheza na Rivers United ya Nigeria. Robo fainali ni knockout, ni nyumbani na ugenini, ugenini na nyumbani. Michezo ni miwili tu. Na sisi kwenye hatua robo fainali tunaanzia ugenini, alafu tunakuja kumalizia nyumbani. Kwa hiyo ningependa niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, lakini pia na wanachama na mashabiki wa Young Africans ambao mnafuatilia sasa hivi mubashara mkutano huu, timu yetu ya Young Africans inatarajiwa kuondoka nchini saa 12 alfajiri ya kuamkia kesho, yani 12 alfajiri ya kuamkia kesho. Tumeelewana hapo eh? Tutaondoka saa 12 alfajiri kwa shirika la ndege la Ethiopia. Ruti ilivyo, tunatoka Dar es Salaam tunakwenda Ethiopia, alafu Ethiopia tunaelekea Lagos. Lagos tutaingia saa 6:30 mchana. Sasa hapa Lagos sio mji ambao utachezwa mechi. Tuelewane vizuri hapa. Sio mji ambao utachezwa mechi. Kwa hiyo Young Africans tukiondoka hapa siku ya alfajiri ya kesho, kwa maana ya saa 12 alfajiri, tutafika Lagos na tutalala pale kwa siku moja. Maana hii tarehe 20. Tutalala pale Lagos kwa siku moja na tutakuwa tuna training pale, session ya siku moja pale Lagos. Kesho yake sasa saa 3 asubuhi tutaondoka Lagos sasa kwenda katika mji wa Uyo ambao ndio utapigwa pambano la Yanga na Rivers United. Kwa hiyo tutakuwa na siku moja kulala Lagos, alafu tutachukua ndege za ndani pale, tutatoka pale Lagos kuelekea kwenye mji wa Uyo. Kutoka pale Lagos kwenda Uyo ni mwendo wa lisali moja hivi na nusu angani. Kwa hiyo tutafanya hiyo safari. Tunaondoka na idadi ya watu 49 ambao wataondoka Dar es Salaam kuelekea Nigeria. Hawa 49 kupitia kwenye platform zetu za Young Africans kwa maana ya application, website na social platform zetu, tutatoa orodha kamili sasa ya wachezaji ambao ndio watasafiri kuelekea kule, lakini pia tutawaambia viongozi ambao wanasafiri, nani ni mkuu wa msafara kutoka Young Africans, nani mkuu wa msafara kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania. Tukifika kwenye mji wa Uyo ambao unachezwa mechi, itakuwa ni siku ya tarehe 21. Kwa hiyo tutakuwa na siku mbili pale za kufanya mazoezi. Mchezo utapigwa siku ya tarehe 23 majira ya saa 10 kamili jioni kwa saa za hapa Tanzania. Kwa hiyo tutakuwa na siku mbili za mazoezi, alafu siku ya mchezo tarehe 23 kutakuwa na mechi itapigwa saa 10 kamili jioni kwa saa za hapa Tanzania. Sasa hii ni ratiba ya safari na wengi mlikuwa mna hamu ya kujua sasa hali ya kikosi iko vipi baada ya dabi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, kutokea kwenye dabi hatujapata ripoti yote ya daktari kwamba kuna mchezaji amepata majeruhi. Wachezaji wote wako fit, wale ambao walishiriki dabi na wale ambao hawakuweza kushiriki dabi, ukimuondoa Abu Twalib Msheri ambaye nyote mnafahamu bado anaendelea kwenye recovery session kwenye jeraha lake la goti. Mchezaji wetu Mamadou Doumbia ambaye tulitoa taarifa alisafiri kuelekea Mali kwa ajili ya kushiriki mazishi babake, amezika salama. Mwenyezi Mungu aipumzishe roho ya marehemu mahali pema peponi. Na Doumbia ataungana na kikosi cha Young Africans siku ya kesho pale Addis Ababa, Ethiopia. Kwa hiyo anatoka Mali, tutakwenda kumpick pale Ethiopia, alafu tutaunganisha naye kwenda Lagos. Tumekuwa na training session jana kule Avic Town na leo kutakuwa na training session nyingine. Kwa maana yake kambi imeresume jana, leo kuna session nyingine kuelekea safari yetu ya siku ya kesho alfajiri. Sasa hapa nina jambo zito la kueleza mashabiki na wanachama wa Young Africans. Tarehe 23 tunakwenda kucheza mchezo mkubwa, mchezo muhimu kwenye historia ya klabu yetu. Ni mchezo mkubwa na muhimu sana kwenye historia ya klabu yetu. Hizi quarter final hizi ni home and away. Kama ambavyo sisi Watanzania wote tunaamini, japo sio football iko hivyo, lakini tunaamini kwa asilimia kubwa mpinzani akija Benjamin Mkapa, average ya siku kupata matokeo huwa kubwa. Yaani zile asilimia za timu ya Tanzania kushinda Benjamin Mkapa huwa kubwa sana. Nafika hata 70%, mtu anaamini timu yangu kucheza nyumbani mimi napata matokeo. Lakini football haiko hivyo. Nafikiri wote mnafuatilia mpira, mmeona jana Chelsea Amekandwa nje ndani. Ndio bana, eh? Madrid kamkanda Chelsea, Hispania kamkanda pia London. Kwa maana yake kwenye football kinaweza katokea chochote. Lakini pasenti kubwa za Watanzania huwa tunaamini mechi ikipigwa nyumbani uwezekano wa timu yetu kushinda ni mkubwa sana. Lakini sasa kwenye hii knockout mtakubaliana na mimi, kama hautacheza vizuri mchezo wa away, mchezo wa nyumbani utakupalia. Iko mifano mingi hapa ya timu za Tanzania ambazo zilienda away zika concede idadi kubwa ya magoli, alafu unashindwa kurudi kwenye uwanja wa nyumbani. Hili neno comeback, hili ni neno la kizungu hili. Rahisi kweli kulitamka, lakini ni gumu kweli kulitekeleza. Yaani umeshapigwa tatu, umepigwa nne, alafu unakuja kwa tunakufanya comeback. Ni neno rahisi kulitamka, lakini ni gumu kweli ndugu zanguni. Sisi Young Africans hatutamani kufikia comeback ya kusawazisha goli 5 hapa. Hatutamani hilo jambo. Tunajua kama ambavyo sisi tunajiandaa vizuri mchezo wa nyumbani, ndio wenzetu wanajiandaa vizuri zaidi kwenye mchezo wao wa nyumbani. Na Nigeria, ndugu zanguni, fuatilieni rekodi za Rivers. Wakiwa kwao wale mabwana watu tofauti kabisa. Ni timu ngumu, timu tishio. Huyu bingwa wa Afrika huyu Wydad huyu. Wydad Casablanca, bingwa wa Afrika huyu, mtetezi. Huyu amemtoa Rivers kwenye CAF Champions League. Yote inafahamika. Lakini kwenye home and away Wydad alipoteza mchezo pale Nigeria. Kwa maana yake Rivers United wanapokuwa kwao ni timu ngumu, timu tishio kweli kweli. Sasa sisi Young Africans tunataka tukaucheze huu mchezo kikubwa, tukaucheze huu mchezo tukiwaza dakika 180. Nini sisi mashabiki tunatakiwa tufanye ambao tutabakia nyumbani? Nakumbuka wakati tunakwenda kucheza mechi na Monastir, mechi yetu ya nyumbani hapa, nilikaa kwenye kiti hiki hiki hapa hapa, ndugu zangu, nikawaambia viongozi wetu wa matawi Tanzania nzima, nikawaambia wanachama na mashabiki wa Young Africans Afrika nzima, sababu sasa tumetapakaa Afrika yote, tunaanza kuingia duniani sasa, maana tuna mwanachama mpaka Urusi kwa Putin huko. Kwa hiyo tunaingia dunia, lakini kwa Tanzania, matawi yetu yote ya Tanzania, wenye viti, makatibu na wajumbe wote na wanachama wa hayo matawi, tulishirikiana vizuri sana kumchinja Mwarabu hapa kwa Mkapa. Na ombi langu kwenu wanachama na mashabiki wa Young Africans, tushirikiane tena kupata matokeo mazuri Nigeria dhidi ya Rivers United. Lakini la pili, tunataka uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 30 inshallah, baada ya mchezo wa kwanza, uwanja wa Benjamin Mkapa, kila atakayekuja pale awe amepiga uzi wake wa kimataifa. Amepiga uzi wake wa kimataifa, anakwenda kumalizana na Rivers United. Kwa sababu hizo kubwa mbili, jezi ya kimataifa ya Young Africans imeshuka bei sasa kutoka shilingi 50,000 mpaka shilingi 40,000. Tumepunguza shilingi 10,000 kwa sababu kubwa mbili ambazo nimezieleza. Kwa naamini sasa mashabiki wa Young Africans mnaweza kuja hapa makao makuu ya club Jangwani jijini Dar es Salaam haraka iwezekanavyo. Kama uko mbali, agiza mtu aje kama mlivyofanya mara ya kwanza. Changamoto hii ya kuuza jezi bana, tumezipokea wanachama wetu ambao mko mbali, tumezipokea changamoto ambazo mmezieleza na kama club tunazifanyia kazi. Lakini kwenye hii ofa ambayo imekuja hii, kama uko mbali unaweza kumwagiza ndugu yako, kumwagiza rafiki yako, bana pitia pale makao makuu ya klabu ya Yanga kanichukulie uzi wangu pale wa kimataifa. Tarehe 30 nitasafiri kutoka huku Mwanza, nitasafiri kutoka Mtwara, nitaenda pale Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuisupport timu yangu. Kwa hiyo mashabiki wa Young Africans, mzigo upo makao makuu ya club na ni shilingi 40,000. Kwa hiyo tena isije tena watu wakaja hapa ukakosa wa kumlaumu. Sasa tunakwenda kwenye mchezo wa ugenini tarehe 23. Tukiwa tunakwenda kwa mchezo wa ugenini, mwambie hizi dakika 180 hizi. Kwa hiyo unajiandaa nje ndani. Unaelewa eh? Unajiandaa nje ndani.
Tunataka tufanye vizuri mchezo wa ugenini, tuje tumalize shughuli vizuri mchezo wa nyumbani. Kwa hiyo tunafanya maandalizi ya nje ndani. Kwa mchezo tarehe 30 tayari ticket za mchezo huo zimeshaanza kuuzwa. Mchezo wetu wa nyumbani ticket tayari zimeshaanza kuuzwa. Tutataja viingilio hapa. VIP A ni shilingi 30,000, VIP B ni shilingi 20,000, VIP C ni shilingi 15,000 na viti vya orange ni shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000. Milango ipo wazi, karibuni Young Africans, namba zetu ziko pale, mitandao yetu ipo, tuwasiliane kama kuna kampuni, taasisi au mtu yote anataka kuchangia ticket kwa ajili ya mchezo wa Rivers, wanachama waje washuhudie mchezo huu.